Kama ningeambiwa nichague mahali pa kuzaliwa, basi ningechagua Brazil. Ikishindikana kabisa, basi nizaliwe Morogoro. Asante sana Morogoro kwa kutuletea wajuzi wa soka, tena wanalijua haswa. Jezi nambari 15 mgongoni, umbo la bajaji ila injini ya Fuso, jina linasomeka Kibwana Shomari. Ukipenda sema made in Morogoro. Kuna muda nahisi Kibwana Shomari alishushwa kwa ajili ya kucheza mpira tu. Kama ulishawahi kusikia kuna kiungo mkata shombo, basi Kibwana Shomari yeye ni fullback mkata shombo. Winga yeyote msumbufu, ila kwa Kibwana Shomari ni kituo. Muulize Sako na Kibu Dennis au Efua Morris. Baada ya ujio wa Jumaa Shabani wa Tanzania zaidi ya milioni 60 waliamini ni wakati wa Kibwana kupotea, ila Kibwana alihamia kwa jirani na kujianzishia utawala wake mbele ya Yasini Mustafa, David Bryson na Deyum Saleh. Kijana aliyebarikiwa ufundi wa kutumia miguu yote kuupaka mpira nakshi nakshi na kufanya uchezaji wake uvutie kama cheni za Konde Boy Mjeshi, hakika hajawahi kuwa na shombovu. Kwenye ramani ya soka la Tanzania, Morogoro imetubariki kwa mafullback hatari kama Hassan Kesi, Juma Abdul na Shomari Kapombe, ila napenda nimtangaze Kibwana Shomari aliyeamua kufuata njia ya kaka zake hao watatu. Kibwana Shomari ndiye huyu huyu aliyetokea kwenye Umiseta, akapita Moro Kids, akapita Mtibwa Sugar na sasa anajikatia kibali TRA cha kumiliki nafasi yake kikosi cha kwanza mbele ya kocha Nabi. Ukitaja kizazi cha dhahabu cha timu ya taifa under 17, basi ni kile cha AFCON Gabon cha mwaka 2017 kilichosheheni nyota kama Kabwili, Dickson Job, Yohana Mkomola, Nickson Kibabage. Hao ni baadhi tu, na Kibwana Shomari pia alikuwepo. Kwa sasa za chini ya bahari zinadai kwamba Kibwana Shomari ndiye fullback bora chipukizi ndani ya Tanzania. Nimalize kwa kusema asante Morogoro kwa kufanya Tanzania ijivunie Kibwana Shomari. Hamjabarikiwa bahari, ila mmebarikiwa kipaji cha Kibwana Shomari. Acha mimi ninyamaze, nielekee zangu Manungu kutafuna miwa ya Morogoro.